Yes, Sprite B-Ball King, it's on. Kama kawaida ni msimu mwingine tena, na kama ambavyo unajua kila msimu tunafanya usajili wa timu. Timu zinakuja na wachezaji na watu ambao wamezileta karibu hizo timu hizo, inaweza kawa labda ni makapteni wa hizo timu, mnakuja pamoja, mnakuja kusajiliwa ili muweze kuparticipate kwenye Sprite B-Ball Kings 2019. Timu zinahitajika kuwa na wachezaji 10, muona bana, wote wawe ni Watanzania wasiozidi umri, I mean wasiopungua umri wa miaka 16. Tayari usajili of course utafanyika tarehe 17 Jumamosi, as in mwezi huu. So Jumamosi ya tarehe 17 mwezi huu pale Mlimani City kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Get me right. Wewe na washikaji zako na timu yenu ambao unaamini kwamba washikaji zangu 10 bwana, bana wanaweza kushinda Sprite B-Ball Kings 2019 tukawa champions wapya. Basi tarehe 17 Jumamosi mwezi huu pale Mlimani City saa 3 kamili asubuhi, fikeni pale ili mjiandikishe muweze kushindana ili tujue champion wa Sprite B-Ball Kings 2019 atakuwa ni yupi. Je, tutapata machampion wapya? Nikufahamisha kwamba washindi pamoja na MVP watashinda of course mamilioni ya pesa kupitia Sprite B-Ball Kings 2019. Hii ni eNewz on EastAfricaTV. Kama kawaida nakupa habari zote kubwa za burudani na za kuburudisha pia. Leo tunaanza na Fid Q. We gotta give a salute, we gotta give a shout out to Fid Q, always putting out great music. This time ametengeneza na amecompile album yenye ngoma 23, ni album ya Kitaaolojia imeshatoka, so get yourself a copy. Humo ndani of course ngoma ni kali, content ni nyingi. Anazungumza na eNewz, anasema ameweka mambo mengi aliyoyaona, aliyojifunza, aliyosoma. Umeona bana, ameweka pamoja yote kwenye album moja ya Kitaaolojia. At the same time, Young Killer amezungumza na kusema Fid Q amekuwa inspiration kubwa sana, sio tu kwa wasanii wa hip hop ila kwa wasanii wote kwa ujumla Tanzania. Daxo Chali amepewa bonge moja la shavu. Daxo Chali is an up and coming producer kupitia MJ Records, mdogo wake Makochali, ila yeye pia ameweza kutengeneza ngoma na ikaingia kwenye album ya Kitaaolojia ya Fid Q. Wote wamezungumza.
Soma picha picha wazi umejipanga, haupendi ficha ficha mzazi nimesanda. Haunuzii mbuzi kwa gunia, au ni mie ujuzi umenzidia. We mamie fundi unanjulia, hautulii nkiwa na gundi unanipatia.
Kazi kwa Watanzania, mimi nimetoa album Kitaaolojia, naamini kwamba ndani ina madini mengi ya kujifunza, lakini pia Kitaaolojia ni nini? Makusanyo ya vitu ambavyo nimejifunza, vimenitokea, nimevisoma au nimekuwa navyo mtaani, ndio nimeviweka humo ndani. Nia na dhumuni ni watu waweze kusikiza mziki, wapate ladha, lakini at the same time wapate elimu fulani. Kwa hiyo kazi kwa Watanzania, wataamua wenyewe waifikishe wapi Kitaaolojia, walale nayo au waitumie vyema.
Hii ni kitu kikubwa sana kwako leo.
Asante sana.
Na so far mimi nitegemea red carpet hapa kidogo na mama angekuwepo kutia support. Au sio system za wana hip hop. Tumeona Bongo Flava wakiwa wanaenda kwenye event kubwa kama hizi ambazo zinawahusu, wanakuwa na ubavu wao pembeni. Wewe kwako imekuwa tofauti.
Aha, mimi leo nipo kikazi kidogo, kwa mama naye yupo kama mtazamaji kidogo. Kwa hiyo yeye anapatikana ndani, mimi niko nje naongea na waandishi, afu tutaendelea kwenda kukutana naye.
Watu wanasema harakati zako za kumweka mbali na waandishi wa habari.
Hizi si harakati, bali tu imetokea kwa bahati mbaya. Poleni ndugu waandishi wa habari. Asante.
Nimeproduce ngoma moja complete, yani kila kitu. Alafu kuna ngoma nyingine pia nimehusika. Yani kama part of the producer.
Una midundo kama miwili hivi imepita kwenye mikono yako kwa namna moja au nyingine.
Yeah.
Umejifunza nini kufanya kazi na Fid Q?
Kwanza Fid Q ni creative sana, unajua kama hiyo ngoma namba 7 Big ambayo nimeproduce, ame play part kubwa sana katika kufanya kitu cha tofauti. Ni mziki ambao yeye mwenyewe hajawahi kufanya, unajua. So tumefanya vitu vya tofauti sana katika ile ngoma na mawazo mengi sana yalikuwa ni ya kwake yeye mwenyewe. Ushaelewa, tofauti na wasanii wengine wanakuachia ufanye kila kitu, si unajua? Yeah.
So far Fid Q amekuwa msanii mkubwa sana Tanzania, Afrika Mashariki. Wewe kama producer ambaye nakuona sasa unaenda kutop up, unadhani kitu gani Fid amevutiwa na wewe mpaka kukuamini na kukupa kazi ambayo imeingia pia kwenye albamu yake?
Tumekutana tu studio akaniambia, Daxo bana, unajua inabidi katika albamu yangu nikupe project hata moja au mbili tatu nini tufanye. Akaniambia kabisa nataka type ya beat hii hapa ya kuchezeka, design hii hapa hii, nadhani unaweza kufanya kitu kama hicho. Nikawa nachukulia kama joke, unajua, akawa anakuja tena tunakutana, bwana vipi beat yangu oya. So siku moja nikasema ngoja niende club nipate vibe, nikirudi nipige beat anayotaka yeye. Nikaenda club nikarudi nikakesha nikapiga beat, nikamsikilizisha, ikawa ndo kitu kile kile ambacho alichoniambia.
So nadhani kuna kitu ameona katika production yangu, ameona katika albamu yake kuna ladha ambayo anaitaka ambayo mimi naweza kuiweka katika hiyo albamu yake. So nadhani ni kitu hicho tu.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake. Ujue Fid Q ni moja kati ya brother ambao wametuinspire, inspiration yetu kubwa, na kitu kinachofanyika leo tulikuwa tumekisubiria kwa muda mrefu kweli, na naamini mbali tu na kupata burudani pia tumepata elimu kupitia hii kitu ambayo kaidrop leo. So kwangu mimi ni furaha kubwa kumuona mtu ambaye kani inspire bado yupo na anaendelea kufanya vitu vikubwa kama hivi.
So far, kwa ukaribu wako, kwa wewe jinsi ambavyo vile unamkubali, nitegemea kidogo naye pia ningekuona kwenye albamu ya Fid. Unadhani
Nilikuja kutokea mwishoni kidogo, lakini nyimbo ndo zilikuwa zinaishilizia kwao, haikuweza kufanikisha, lakini kwa kuwa tunaendelea kufanya kazi nadhani mtategemea kuona. So tutafanya, na hatuwezi kukaa bila kutoa album kwa sababu mashabiki wetu wanahitaji vitu vingi zaidi kutoka kwetu. So lazima tuwe na package za kutosha waweze kuendelea kuenjoy.
Albamu yako utahitaji na inatoka lini?
Tegemeeni ni muda wote kuanzia sasa, ila jina lake pia ni exclusive. Litatoka hivi karibuni kwa sababu na plan za kutoa album mbili. Nilikuwa nimepanga nitoe juzi kati tarehe 13 mwezi wa 4 siku yangu ya kuzaliwa, lakini sikufanikiwa. Kuna vitu kidogo setup hazikukaa sawa, lakini inshallah soon tutafanikisha.
Naona una bouncer wa kike wewe kama Gaddafi.
Yani kama kawaida mwanangu. Life still goes on, man.
Ni bouncer au mshikaji?
And bodyguard wangu. Unajua kuna bouncer, bouncer ni mtu anayepiga nondo ana manguvu kibao. Huyu ni bodyguard, man. Professional.
Una bodyguard wa kike.
Kama kawaida yani.
Msanii wa kwanza kabisa nadhani ni duniani.
Tanzania never seen before.
Unadhani anaweza akapambana na mikikikiki ya mashabiki?
Unaweza ukatest Zari sababu usiandikie mate wakati wino upo.
Bwana, mimi nimempenda sana bodyguard wako.
Shukrani.
Aweze kuwafaa mashubwada. Bouncer, mambo? Bodyguard. Wewe ana bodyguard wa kike, kaa mbali.
Eh?
Taarifa yako.
Bodyguard wa kike.
Chukua hiyo.
Mara huo bodyguard atakuliaga mbele kuna muda. Bwana, nimeona kweli. Kumbe bodyguard atangulii mbele bwana.
Naitwa kwa maana mimi pekee na aina yake huu jasiri na utajiri wa mashairi na tafsiri zake. Jasiri kwa sababu kuumia nikiwa na noti tu akina kitoto akina pocho. Tajiri wa mashahiri mimi sio hodari wa